Na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea njia za kujizuia kukojoa mapema wakati unaposhiriki katika tendo la ndoa. Kuna mambo au kuna njia ambazo unaweza kujizuia kukojoa haraka wakati unapokuwa unashiriki katika tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni njia gani ambazo zinaweza kupelekea ukachelewa kumwaga au ukaweza kumfurahisha zaidi mke wako, kwa sababu wanawake wengi au 99% wanawake wengi wanapenda mwanaume ashiriki kwa muda mrefu wakati unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutega masikio yako ili uweze kufahamu kuwa ni njia gani ambazo unaweza kuzitumia ili mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na usiweze kukojoa haraka hususani kwa mwanaume. Njia ya kwanza kabisa ni kumpapasa mkeo vema. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama unahitaji mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na pia wewe usiweze kukojoa haraka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, ni kwamba hakikisha mke wako unampapasa vema au mpenzi wako. Kwa hiyo wakati unapokuwa unampapasa vyema mpenzi wako, unakuwa unatengeneza mwanamke kuwa na hisia zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke aweze kufurahia zaidi au aweze kutengeneza uteute wakati unapokuwa anashiriki na wewe katika tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba unatakiwa kumpapasa mwanamke katika sehemu ambazo zinaongeza hisia zaidi. So unampapasa mwanamke katika sehemu ambazo hazina hisia zaidi. Kwa hiyo jambo la msingi wakati unapokuwa unampapasa mwanamke, hakikisha unampapasa katika uti wa mgongo. Uti wa mgongo pia ni sehemu mojawapo ya mwanamke ambayo ina hisia zaidi. Kwa hiyo hakikisha mwanamke unapokuwa unampapasa, unampapasa katika uti wa mgongo, shingo, pia chuchu, alafu pia kitovu, alafu pia makalio. Kama unaweza kumpapasa makalio, sio mbaya. Pia kwa wale ambao wanaweza kunyonya sehemu za asili, kunyonya kisimi, umeona? Hizi ndizo sehemu ambazo zina hisia zaidi. Kwa hiyo unapokuwa unampapasa au unamnyonya katika hizo sehemu, rahisi zaidi mwanamke kuweza kutengeneza uteute, na hali hiyo itamfanya mwanamke kuwa amewahi zaidi. Kwa hiyo sababu wanawake wengi wanachelewa sana kukojoa. Yaani kwa kawaida wanawake wengi, asilimia ya wanawake wengi, unapofanya mapenzi pasipo kuandaa ni vigumu sana wao kuwahi kufika kilele. Rahisi zaidi wewe kuwahi kufika kilele kabla yeye hajafika kilele, kwa sababu kwa kawaida mwanamke ana hisia ambazo ziko mbali. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kwamba hakikisha unatumia muda wa dakika kama kuanzia 10 mpaka 6 unampapasa mwanamke ili mwanamke aweze kutengeneza uteute katika uchi wake, na hali hiyo itapelekea mwanamke kuwahi kufika kileleni, na pia wewe mwanaume usiharakishe kuwahi kukojoa. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ya kuweza kumfanya mwanaume asiweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ni njia ya kwanza ambayo unatakiwa kuitumia kwa wewe mwanaume kuwa kumpapasa mwanamke wakati unapotaka kufanya tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, kama ni wewe ni mara ya kwanza kushiriki mapenzi au tendo la ndoa na huyo mwanamke, jambo la ambalo unatakiwa kulifanya ili usiweze kukojoa kwa haraka zaidi ni kwamba kuondoa wasiwasi kama ni mara ya kwanza. Fahamu kabisa wanaume wengi wanajikuta wanakojoa haraka kwa uoga. Ni kwamba kama kuna mwanamke alikuwa anampenda sana, na pia kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna bahati mbaya mwanamke anaweza kukupa uchi wake. Kwa hiyo kipindi amekupa uchi wake kwa bahati mbaya, unakuwa uamini. Kwa hiyo hali hiyo, kama utakuwa na wasiwasi, rahisi zaidi kukojoa mapema, ni kwa sababu unakuwa hujiamini kama umepewa uchi na huyo mwanamke, kwa sababu ni kwamba hauamini, kwa sababu kama unampenda mwanamke akakupa uchi kwa mara ya kwanza hauwezi kuamini. Kwa hiyo kama utafanya mapenzi na wasiwasi, rahisi kukojoa kwa haraka zaidi. Lakini jambo la muhimu au la kuweza kujizatiti ili usiweze kukojoa kwa haraka zaidi ni kwamba uweze kuondoa wasiwasi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hali hiyo itapelekea uweze kudumu muda mrefu pasipo kukojoa. Lakini hakikisha pia mwanamke huyo kama ni mara ya kwanza amekupa uchi wake, hakikisha unaondoa wasiwasi na pia unampapasa katika sehemu ambazo zina nyege zaidi, ili mwanamke aweze kuwahi kufika kileleni na wewe kabla Ya kufika kileleni au mfike nyote pamoja kileleni. Kwa hiyo jambo la msingi au ni mbinu mojawapo ya kuweza kujizuia kukojoa haraka wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine ambalo au njia nyingine ya kuweza kujizuia kukojoa mapema wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa ni kubana uume. Kwa hapa nafikiri kila mmoja anafahamu mazoezi ya Kegeli, lakini ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna mazoezi ambayo kama unabana, yani mfano kipindi unapokuwa unakojoa kuna wakati unaweza kubana mkojo ili hali uko unakojoa. Kwa hiyo unapokuwa unahisi kutaka kukojoa au unapohisi kutaka kumwaga sperm wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unabana uume. Kubana uume ni kwamba ni kana kwamba wakati unapokuwa unakojoa mkojo alafu kabana ghafla. Kwa hiyo unapohisi kutaka kukojoa shahawa ni vizuri zaidi kubana kama vile unabana mkojo. Kwa hiyo hali hiyo itafanya zile sperm ziweze kurudi ndani. Kwa hiyo itapelekea kuchelewa kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, hakikisha unapotumia mbinu hii itaweza kufanya uweze kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo jambo la msingi unapokuwa unafanya tendo la ndoa, hakikisha unapohisi kutaka kumwaga haraka, hakikisha unabana uume wako kwa njia ya kubana mkojo, yani kana kwamba unabana mkojo. Hali hiyo itapelekea sperm ziweze kurudi ndani na utaendelea kufanya tendo la ndoa kwa muda mrefu au kwa njia mojawapo ya kuweza kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Kwa hiyo pendelea sana kufanya hii njia ili uweze kudumu muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Na pia jambo lingine, kubadilisha staili kila wakati. Unapokuwa unafanya tendo la ndoa alafu ukafanya staili moja, fahamu kabisa ni rahisi zaidi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu staili moja ni rahisi zaidi kutumia nguvu pale unapokuwa na mpampu mwanamke. Au staili nyingine ambayo unaweza kufanya kama umetumia staili moja, kuna staili inaitwa chuma mboga. Chuma mboga ni staili moja hapo ambayo ni rahisi zaidi kuweza kumwaga haraka, kwa sababu jinsi unapokuwa unaitumia muda mrefu itapelekea uke wa mwanamke uweze kubana zaidi. Kwa hiyo hali hiyo itafanya uume wako uweze kubanwa zaidi. Kwa hiyo uume ukibanwa zaidi utapelekea kumwaga haraka sperm zako. Kwa hiyo hakikisha unapokuwa unafanya tendo la ndoa unakuwa unabadilisha kila wakati staili ili uweze kudumu muda mrefu wa kumwaga sperm zako au shawa zako. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna umuhimu wa kuweza kubadilisha staili kila wakati ili usiweze kumwaga haraka sperm zako. Na pia mbinu nyingine ya kujizuia kukojoa haraka au kumwaga haraka sperm zako ni kujiepusha kutumia staili za kubana uume na kukatikia uume. Fahamu kuwa kuna staili ambazo ukizitumia zinakuwa zinabana uume. Zinabana uume. Au kuna jambo lingine la kukatikia uume. Fahamu kuwa kwa hapa kukatikia uume kweli mwanamke anatakiwa katikia uume, lakini kuna wanawake ambao wanafahamu kuwa wakati unapokuwa wanakatikia uume ni kwamba wanacheza ngoma au singeli. Fahamu kabisa unakuwa unakosea sana. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo unatakiwa kufahamu kuwa kuna staili ambazo mfano kama staili ya mwanamke kujipakulia mwenyewe ni staili ambayo inabana uume, kwa sababu mwanamke anapokuwa anakalia uume alafu anabana misuli katika uke wake itafanya uume uweze kubanwa zaidi. Kwa hiyo ni rahisi zaidi kuweza kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo nipende sana kujiepusha hizi staili ambazo au mfano chuma mboga, afu kifo cha mende pia, kifo cha mende, kijiko style pia ni rahisi zaidi kuweza kukojoa haraka zaidi, kwa sababu hizi style zinabana uume kwa haraka. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuzitumia hizi style pale unapokuwa umemkosha mwanamke alafu nawe unatamani kumwaga haraka. Kwa hiyo ni jambo la msingi au kuzitumia wakati unapokuwa unataka kumwaga hizo style. Na pia jiepushe sana we mwanamke kuweza kukatikia uume, yani kucheza, yani ukatikia uume kwa haraka haraka zaidi, utapelekea mwanaume kuweza kumkojoa haraka, alafu mwisho wa siku unasema mwanaume hana nguvu za kiume. Hapana, ni kwamba unapokata haraka haraka inapelekea misuli ya uume unakuwa unaichezesha. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea sperm za mwanaume Huweza kutoka haraka katika uchi wake. Kwa hiyo jambo la msingi la kuweza kujiepusha ni kukata kiuno taratibu, ili mwanaume aweze kukojoa kwa muda mrefu wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Nafikiri umeweza kufahamu kuwa njia za kujizuia kukojoa mapema ni zipi, ili uweze kuzifahamu na mwisho wa siku uweze kuzitumia, mke wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na wewe pia uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa, kwa sababu unapodumu muda mrefu ndo raha zaidi unavyoipata katika unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Asante kwa kusikiliza na kunitazama, lakini kuna huduma Mama Love nani Madam Love anaitoa. Kwa hiyo kama upo single au upo katika mahusiano ambayo yana changamoto, Madam Love atakupa ushauri zaidi kwa yule ambaye anahitaji huduma yake, na pia kuna huduma mbalimbali ambazo anazitoa Madam Love. Kwa hiyo unaweza kuwasiliana na namba ambayo inapita hapo chini uweze kupata huduma kutoka kwa Madam Love. Lakini mimi kwa huduma yangu, kama unahitaji ushauri wa mahusiano au mapenzi, kama unatamani siku yako iende vizuri zaidi, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba hii ya WhatsApp. Usipige, tuma ujumbe wa WhatsApp kwa namba hii 0713 72 87 36. Utaweza kujipatia huduma ambayo itaweza kusaidia wewe ambao upo katika mahusiano na kama unahitaji staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia wewe ambao upo katika mahusiano au ndoa, rahisi zaidi kuwasiliana na mimi katika namba hiyo ili uweze kujipatia huduma ambayo unahitaji zaidi. Lakini usikose kupata huduma ya Madam Love, kwa sababu Madam Love ni mwanamke ambaye au ni msichana ambaye anatoa huduma ambazo ziko stahiki zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole, lakini usisahau kubonyeza neno subscribe kama ni mara yako ya kwanza, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengine waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.